Wa waktuhu, na muda wake. Witri na muda wake. Wanasema ahlul ilmi, wa waktuhu, na wakati wake, ma baina salati al-isha wa salati al-fajr biijma'i al-ulama, ni baina ya swala ya isha na swala ya alfajiri, kitambo kilichopo baina al-isha wal-fajr, huu ndio wakati wa alwitri biijma'i al-ulama, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Hakuna aliyesema kwamba itaswaliwa witri baada al-maghrib. Wote wamesema wakati wake ni baada al-isha. Tena baada al-isha, baada ya kuswaliwa isha, hata kama isha itaswaliwa wakati wa maghribi, jamu taqdim. Hata kama isha itaswaliwa wakati wa al-maghribi, jamu taqdim. Ni mnafahamu kuna jamu taqdim na kuna jamu taakhir, mkusanyo wa kutanguliza, mkusanyo wa kuchelewesha. Kwa wale ambao wanazikusanya swala, mathalan musafir, mtu msafir atasali al-maghribi katika wakati wake, na baada tu ya kuswali al-maghrib pale pale atakimu swala, ataswali al-isha, hata kama wakati wa isha na adhana haujafika. Kwa hiyo baada ya kuswali al-isha aliyoiwahisha kuiswali katika jamu taqdim, na yeye ni msafir, punde tu baada ya kuswali isha, hata kama wakati wa isha adhana hazijaadhiniwa, yeye anaruhusiwa pale pale kuiswali alwitri, kwa kuwa ameshaswali isha, na wakati wake alwitri ma baina salati al-isha wa salati al-fajr biijma'i al-ulama. Wanasema lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa matendo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyoonekana akiswali baada ya isha. Waliqaulihi, na kwa ushahidi wa kauli yake alitamka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Akasema, inna Allaha amaddakum bisalatin hiya khairun lakum min humrin na'am. Hakika Allah tabaraka wa taala amaddakum bisalatin, amekuzidishieni swala, hiya khairun lakum, swala hiyo ni bora zaidi kwenu nyinyi, min humrin na'am, kuliko ngamia wekundu walionona. Na utajo wa kutaja humrun na'am, hutajwa maneno haya fi dhikri shay an-nafis min al-mal, katika kutaja kitu ghali katika mali. Walikuwa Waarabu wakitaka kupiga mfano wa mali iliyokuwa ghali, wanataja humrun na'am, ngamia wekundu walionona, kwa kuwa ngamia wekundu walionona min anfas amwali al-arab, katika mali za Waarabu zenye ughali kabisa ni mtu kumiliki ngamia mwekundu zama zao. Mzee fulani ana ngamia mwekundu, ah, tajiri yule. Mzee fulani ana zizi la ngamia wekundu, ah, tamweza wapi mimi yule. Hata alipomtuma Ali radhiyallahu anhu kuelekea Khaybar, nakumbuka alichomwambia Ali kwamba tembea Ali taratibu mpaka ufike kule, usianze mapigano wala mapambano, kwanza walinganie Uislamu, walinganie kwanza Uislamu, bila kabla kuwapiga watu, walinganie, waambie, wafikishie, waelewe nini Uislamu. Umeshawafanyia da'wa, wafanyie da'wa. Uislamu ni dini ya Allah ya haki, Uislam maana yake umetokamana na neno Islam. Al-Islam maana yake ni al-istislam. Istislam maana yake ni kujisalimisha. Kwa nani? Kwa mwenyekiti? Kwa nani? Lillahi, wajisalimisha kwa Allah. Wajisalimisha kwa yapi? Bitauhid, kwa kumpwekesha katika ibada, yani muabudu yeye peke yake, ndio kujisalimisha huko, ndio Uislamu. Walinqiyadu lahu bitaa, na kuwa na unyenyekevu kwake kwa kumtii, yani salim amri kwake kwa kumwabudu peke yake, na nyenyekea kwake kwa kuzishika zile taa, yale anayokuamrisha fanya, anayokukataza jiepushe. Huo ndio Uislamu. Bali walkhulusu min ashirki wa ahli, na kujiweka mbali na kujitakasa kutokamana na ushirikina na washirikina. Huu ndio Uislamu. Bas. Kwa hiyo walinganie watu, asa yakun khairi, mtu akaelewa. Oh, nasikia dini yenu hii ni chinja chinja. Hapana. Dini yetu si chinja chinja. Dini yetu ni dini ya rahma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hata na kiwanda cha kiwembe. Kiwanda cha kiwembe hakuwa nacho. Kwa nini? Kwa ametumwa na rahma. Lakini mbona sisi kule Afghanistan, Chechnya, Bosnia, Herzegovina? Wale ni watu tu wanaojinasibu na Uislamu. Boko Haramu, sisi hatuhusiani na Boko Haramu. Sisi hatuhusiani na Boko Haramu na wanaoyafanya. Sio Uislamu ule, ni matendo yao yale. Nyinyi Al-Shababi, Al-Shababi, sisi sio Al-Shababi, na Uislamu sio Al-Shababi. Yale ni matendo yao, fikra zao zile, maarifa yao yameishilia pale. Dini ya amani na jihadi. Nyinyi sisi jihadi tuko nayo, hii hatuikatai. Nini iko kwenye Qur'ani? Tukikataa jihadi tumekataa Qur'ani, lakini si ya kumvizia mtu na kumpiga na kumuua. Sio hiyo. Jihadi ni mapambano baina ya safu mbili, safu kwa safu. Wale wana silaha, sisi tuna silaha. Hawaingii mwenye silaha na wanafunzi wana penseli akawaua, la. Au kijiji cha watu, watu wamelala akawavamia, akawashambulia, akakimbia. Sio hivyo. Sisi tukisoma vita vya Bwana Mtume na wasiokuwa Waislamu walikuwa ni katika uwanja wa mapambano. Mapigano yetu ya kwanza yalikuwa ni Badri. Badri wakafiri, makafiri na safu zao na Mtume na safu yake sallallahu alaihi wasallam. Na makafiri jeshi lao lilikuwa ni theluthi tatu, moja ya tatu mbele ya jeshi la Waislamu. Kwa hiyo almuhim, rafiki yangu mmoja ananihadithia alipanda ndege, imani yeye au anamzungumzia mwenzake, nisahau ile kisa. Ana kitabu kimeandikwa Jihad, silikuwa kulikuwa kwenye kijibegi chake kidogo, amekaa na mzungu pembeni. Mzungu alipiga makelele, piga makelele kama jamaa huwa sasa atatulipua hapa. Kaona neno limeandikwa Jihad. Wakaja polisi wale wa ndege na nini, akawa yuko under arrest. Lakini mwisho akatoa kile kitabu, kumbe kuna maneno mengine yametangulia au ya nyuma yake, jihadi ya kisheria, yani Kiswahili chake jihadi ya kisheria. Alafu akafungulia baadhi ya karatasi ndani. Basi baada pale wakawa ni marafiki wakubwa, kwamba yeye anavyotasawari jihadi sivyo ilivyo tunavyoitasawari sisi Kiislamu. Wakapeana contact pale, wakawa ni marafiki. Sijajua ikaishilia wapi usuhuba wao. Tumeelewana vizuri eh? Kwa nini? Kwa kuwa ishachafuliwa ile suma ya dini na baadhi ya watu. Kwa hiyo ukionekana una ndevu na kanzu fupi, wewe ni chinja chinja, wewe ni msimamo mkali, wewe ni kadha wa kadha. Na walikuwa zamani hawawezi kutofautisha baina ya hawa na hawa.
Sasa hivi wanatofautisha kwamba si kila mwenye ndevu, si kila mwenye kanzu yupo katika mazingira mabaya ya msimamo mkali. Si wote wanajua sasa hivi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dhahir. Tayib, hatukatai jihadi ya kisheria, sisi tumeikubali na hatuipingi pale itakapopatikana, zikipatikana sababu zake, wakati wake ukiwa umefika, sheria zake na kanuni kama zinavyoeleza durus na vitabu vya fiqh. Dhahir. Naam. Tayib. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anazungumzia habari ya Ali bin Abi Talib alipotumwa kuelekea Khaibar, kwamba usianze kuwaua ukapigana tu, lingania dini. Alafu mwisho akamwambia, fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Naapa kwa Allah, Ali, naapa kwa Allah, lau kama Allah atamuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe kwenye kuwalingania kwako watu wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu, hilo kwako ni bora zaidi Ali kuliko kumiliki ngamia wekundu walionona. Yani jitahidi katika kufanya da'wa, ukamtoa mtu katika bid'a ukamleta katika sunna, ukamtoa mtu katika shirk ukamleta katika tauhid, ukamtoa mtu katika maasiya ukamleta katika taa, ukamtoa mtu katika shari ukamleta katika khairi. Pia kuyafanya hayo kuwa sababu ya kuongoka kwa mtu, kuwa sababu, utapata khairi kubwa. Kama unaelekea Vigwaza hapo katikati au baada ya Vigwaza kidogo, kuna kijiji cha Wamasai hapo. Kuna mtu mmoja kaenda kuwalingania, kijiji kizima cha Wamasai kimeslimu. Masai wameslimu na wamejengewa msikiti wao kijijini kwao. Kwa hiyo khairi ameipata aliyekuwa sababu ya hidaya ya wale. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli yake, inna Allaha amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Hakika Allah tabaraka wa taala amekuzidishieni sala hiyo sala khairul lakum, kwenu nyinyi ni bora zaidi, min humrin na'am, kuliko ngamia wekundu walionona. Sala gani hiyo? Salati alwitri. Ukaifanya badal bi salatin itakuwa ni salati alwitr, au ikaifanya salatu alwitri ikawa ni maqul marfu'un ala alhikaya. Salatu alwitri ambayo ni salatu alwitri, ma baina salati alisha, inayosaliwa baina ya salatu alisha ila tulu'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Kwa hiyo ikitokea mtu ameswali mara anasikia adhana ya alfajiri na hajamaliza witri yake, afanyeje mtu huyu? Sababu ikiadhiniwa alfajiri ya kweli, manake ishaingia alfajiri, mwisho wa witri ushatoka. Wameulizwa ahlul ilmi hili suali, wakasema ahlul ilmi, ikiadhiniwa ilhali muislamu yupo kwenye rakaa yake ya mwisho, asikate ile swala, akmalaha, aikamilishe witiri yake, kwa kuwa ameiswali akiwa hana yaqini kwamba alfajiri imetoka. Kwa hiyo aimalizie ile witiri yake. Dhahir haya ameyasema al-Allama Ibn Baz katika Majmuu al-Fatawa rahimahullah. Wanasema fa idha tala'a al-fajru fala witra, ikichomoza alfajiri ya kweli, alfajiri ya swala, fala witra, hakuna tena witri, ila kwa yule ambaye amesali akidhani kwamba bado wakati upo, tahamaki anasikia adhana, amalizie rakaa yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu llaili mathna mathna, swala za usiku rakaa mbili mbili, swali mbili waswali mbili waswali mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, atakapochelea mmoja wenu kuingia kwa asubuhi wakati wa salatu al-fajr, salla rak'atan wahida, atasali raka moja, tutiru lahu ma qad salla, itakayokuwa ni witri ya zile sala alizozisali. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari.
Wanasema ahlul ilmi, fahadha dalilun ala khuruji waqti alwitri bitulu'i alfajr. Hii ndiyo dalili ya kwamba wakati wa witri unatoka kwa kuingia kwa alfajiri. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i rahimahullah, anasema wa asrahu minhu, yani fi dalala, na hadithi ambayo yazungumza kwa uwazi zaidi kuliko hiyo, kizungumzia mwisho wa wakati wa witri. Ma rawahu Abu Daud, ni ile aliyopokea alimamu Abu Daud As-Sijistani, wan-Nasa'i, na alimamu An-Nasa'i, wa sahahahu Abu Awana wa ghayruhu, na ameisahihisha al-Imam Abu Awana na wengine. Adna anna ibn Umar, ya kwamba Abdullah ibn Umar yaqul, alikuwa akisema, man salla min al-layli, yeyote atakayesali katika wakati wa usiku, falyaj'al akhira salatihi witra, ajalie mwishoni mwa swala yake ipatikane witri. Fa inna rasulallah, kwani hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru bidhalik, alikuwa akiamrisha hilo. Fa idha kana al-fajru faqad dhahaba kullu salati al-layli wal-witr, ikichomoza alfajiri basi swala za usiku na witri zimeshapita. Basi tena kishaingia alfajiri, wakati wa swala za usiku, swala ya witri umeshakoma muda wake. Ameitaja hii katika Fathul Bari mjaladi wa pili kurasa wa 557. Kisha wakabainisha kwamba ni wakati gani katika nyakati tatu ambazo mtu ana ruhusa kuswali witri, mwanzo wa usiku, katikati yake na mwisho wake. Ni upi wakati mbora? Wakasema rahimahumullah, wa salatul witri akhir al-layli afdal minhu fi awwalihi, wa salatul witri akhiru al-layli afdalu minhu fi awwalihi, na kuswali witri mwishoni mwa usiku hilo ni bora zaidi kuliko kuswali witri mwanzo wa usiku. Mwanzo wa usiku yani baada al-isha mubashara, baada ya isha mubashara. Kuswali usiku ni bora zaidi kuliko kuiwahi witri ukaiswali baada ya isha. Lakini yustahabu ta'jiluhu, inapendekezwa kuiwahisha witri kuiswali awwal al-layl, kuiswali mwanzoni mwa usiku, mfano baada al-isha. Kwa mtu gani? Lakini liman dhanna annahu la yaqumu akhir al-layl, kwa yule anayedhani kwamba hana uwezo wa kuja kusimama mwishoni mwa usiku, amejiona jinsi alivyochoka, yuko taabani taabani, karibu ya hoi. Kwa hiyo anajiona kwamba yupo katika mazingira hayo, kwamba kila anavyojiona hiyo adhana ya alfajiri ana wasiwasi nayo kama ataisikia. Huyu sasa kwenye mazingira haya yustahabu, inapendekezwa kwake aiwahishe, kwa sababu ya hali hutofautiana, si kila siku uko katika hali moja. Siku nyingine watoka umechelewa kwenye mafoleni huko, umechoka, umebeba mizigo sana siku hiyo, toka safari umechoka. Kwa hiyo kila unavyojihisi kwamba mimi nitaenda nikaamka alfajiri, ukijiona katika mazingira hayo, basi unaambiwa hebu wahi kuswali witri. Wa ta'khiruhu, na yustahabu ta'khiruhu, wa ta'khiruhu, na imependekezwa kuichelewesha, liman dhanna annahu yaqumu akhir al-layl, kwa yule anayedhani kwamba atakuwa na uwezo wa kusimama mwishoni mwa usiku, kwa maana anavyojiona aweza akaamka hapo saa 9 na nusu, saa 10 kasoro, basi huyu tunamwambia fanya subra, utakuja kuiswali katika wakati huo. Lima rawahu Jabir, kwa ushahidi wa hadithi aliyoipokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man khafa alla yaquma min akhir al-layl, yeyote atakayechelea alla yaquma min akhir al-layl, kwamba hataweza kusimama mwishoni mwa usiku, falyutir awwala, bas aswali witri mwanzo wake.
Kwa maana pia yafaa, japokuwa bora zaidi kuiswali mwisho wa usiku, lakini yafaa kuiswali mwanzo wake, hususan bali yustahabu kwa yule ambaye anachelea kwamba atapitwa. Waman tami'a an yaquma akhir al-layl, na yule ambaye anataraji, tami'a yatma', waman tami'a an yaquma akhir al-layl, na mwenye kutaraji kwamba atakuwa na uwezo wa kusimama mwishoni mwa usiku kuswali witri, falyutir akhir al-layl, aswali witri mwishoni mwa usiku. Fa inna salata akhir al-layl mashhuda, kwani hakika kuswali swala mwishoni mwa usiku mashhuda, swala hiyo inahudhuriwa. Mashhuda, inahudhuriwa. Nani anayehudhuria hiyo swala? Nani anayeshuhudia hiyo swala? Wanahudhuria malaika. Lakini si hivyo tu, kadhalika Allah tabaraka wa taala hushuka akhirul layl, mwishoni mwa usiku. Kwa hiyo Allah anashuka mwishoni mwa usiku, wewe umesimama kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Anasema nani mwenye matatizo nimtatulie, nani mwenye madhambi nimsamehe. Wewe unakutwa uko kwenye sujudu, unaomba dua, rabbi ghfirli, Allahumma tub alayya ya tawwab tub alayya, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Wamuomba Allah tauba na istighfar. Ndiyo maana ikawa ni bora kuswali witri akhirul layl, kwa sababu salat akhirul layl mashhuda, inahudhuriwa na malaika, lakini Allah rabbul alamin. Wadhālika afdal, na hilo ni bora zaidi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullah nambari 755. Kwa kuwa leo tuna muhadhara baada ya isha chuo kikuu cha DIT, tutaishia hapa inshallah. Tutakuja kusoma darasa lijalo inshallah sifa ya kuswaliwa witri na idadi za rakaa za witri katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillah. Adhin. Naam, mwenye swali katika haya tuliyosoma faliyatafadhal. Anauliza ndugu yetu huko kwenye mtandao, msafiri anaweza kuchelewesha witri? Naam, anaruhusiwa. Anaruhusiwa akaichelewesha witri kwa vile anavyojiona nguvu yake itakuwa iko wapi. Kama ataamka saa 8 akaswali, he wallah, saa 9 he wallah, hakatazwi. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha witri akiwa mjini au akiwa safarini. Na nyakati zote tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitumia kuswali witri, kama anavyosema Aisha radhiallahu anha, min kulli al-layli qad awtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min awwalihi wa akhirih, min awwalihi wa awsatihi wa akhirih. Nyakati zote alizitumia Mtume kuswali witri sallallahu alaihi wasallam, mwanzo wa usiku, katikati ya usiku na mwisho wa usiku. Kwa hiyo atakavyojiona yeye msafiri na nguvu zake kiasi gani ataswali mwanzo, kama tulivyozungumza katika witri katika mazingira ya kawaida. Ukijiona kwamba wewe utapitiwa na usingizi tu hutoweza kuamka, basi ahlul ilm wanakuambia yustahabu, inapendekezwa kwako uiswali mapema. Ukijiona kwamba una nguvu utaamka saa 8 saa 9 inshallah natarajia nitaamka, basi yapendekezwa kwako kuichelewesha kuiswali mwishoni mwake. Haya ndiyo waliyozungumza kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema al-akh kwamba anapata ugumu kidogo wa ule mfano tuliopiga. Mtu mathalan anawakirimu watu wageni wake au kadha, ima ni maembe au korosho au ndizi, kagaia mzunguko wa kwanza watu wamekula, au na bado sahani limejaa ndizi, akazungushia tena mzunguko wa pili watu wamekula.
Mzunguko wa tatu watu wagoma goma, bwana tumeshiba bwana, akamwambia jamani witri witri witri, imekula mbili shafu, malizieni witri. Tukasema kwa nini uwaambie watu witri? Ni kweli ile ni witri, yani kiidadi ile ni witri tatu ile, lakini kana kwamba unaleta taswira jambo hili kama vile ni sunna. Tukasema kwamba haitofaa kufanya hivyo, kwani sisi tumeambiwa tule vitu kwa witri? Hakuna ushahidi kwamba sisi tule vitu kwa witri. Sisi ushahidi tumeuona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akila tende siku ya Eid al-Fitri kabla ya kwenda kuswali. Anas anasimulia kwamba siku ile anakwenda kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Eid al-Fitr, ameonekana akila tende tena kwa idadi ya witri. Sasa hii pia wakachukulia ushahidi ahlul ilm, kwa nini amezizungumzia tende kwa witri? Kwani ulaji wa Mtume anakula tende peke yake sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa pia akipenda kula ngano, chapati au mkate wa ngano na vitu kama hivyo. Na yeye Anas kakaa kwa Mtume nyumbani sallallahu alaihi wasallam miaka 10, kalelewa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik. Nyinyi mnakumbuka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mama yake Anas akaja na Anas, Ummu Sulaim. Kija Anas kidogo akamwambia Mtume, huyu ni mtumishi wako nimekuletea akutumikie. Khuwaidimuka Anas, kijitumishi chako hiki Anas nimekukabidhi kikuhudumie, utaka kukituma, utaka kufanya kadha, huyo hapa. Lakini muombee dua. Akatumia fursa ile ile mwanawe aombewe dua na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua kwamba Allah ampe umri mrefu Anas. Na katika masahaba waliokufa mwishoni ni Anas, mwishoni mwishoni Anas. Allah ampe watoto wengi. Akasema ahlul ilmi alikuwa na watoto 100 radhiallahu anhu. Allah ampe mali, amkithirishie mali. Na alikuwa na mali nyingi, na katika mali alizokuwa nazo pale Madina ni mabustani ya matunda. Wengine matunda yao kwa mwaka mara moja yanazaa, yake kwa mwaka mara mbili. Anas. Kwa hiyo akamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote, na ndiye aliyesema hajawahi kumwona Mtume kuna jambo alikuwa anataka lifanyike halikufanyika, akauliza, au ambalo kwamba limefanyika, kwa nini limefanyika? Hakuwa hivyo. Sasa hili pia lingekuwepo kwamba alikuwa kila vitu vingine witri, angelibaini. Kubaini kwamba alikuwa kila tende za Eid al-Fitri kwa witri ni dalili kwamba hakuwa kila visivyokuwa hivyo kwa idadi ya witri. Hakuwa kila visivyokuwa hivyo kwa idadi ya witri. Hii pia ni dalili. Kwa hiyo kusema fa inna Allaha witru yuhibbu al-witra, anapenda witri kwa kuwa haijabanwa tu. Itaingia nini basi mtu aibe pia aibe witri sababu haijabanwa, itaingia pia wizi. Umeiba mara ngapi? Mara mbili. Nenda witri, kaongeza kaibe kiatu msikitini, itaingia pia hiyo. Je, Allah anapenda witri kwa maana hii? Kweli witri imefanyika, imepatikana witri hapa, lakini je, ipo kisheria? Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.